Amenipa ujumbe wa kinabii wa kumpaka mafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli awe rais wa awamu ya sita mwaka 2020 2025. Lakini kabla yote, nitampakaje mafuta? Neno la Mungu liliandikwa kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura 9 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba usikilize. Nabii Elisha akamuita mojawapo wa wana wa nabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yoshafati mwana wa Nimshi, ukaingia ukamtoe malangoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Kwa nitakwenda kumpaka mafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli, ili kuwa rais wa miaka mingine mitano tena. Alafu nitaondoka Ndukia. Ni maandiko matakatifu. Bwana akaniambia, tazama, watesi wa nchi hii wamejipanga kuleta ghasia kwenye nchi, na Mungu alinionyesha kwamba baadhi ya wapinzani wa vyama vya siasa wameanza kuleta mamluki kwenye nchi hii ili ifikapo tarehe 26 ya mwezi wa 10, siku mbili kabla ya uchaguzi, zianze kutokea vurugu. Sikiliza, leo ndo mtajua kwamba ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na nitazungumza mambo moja mbili tatu ili uone kusudi la Mungu kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni nchi yenye amani, Tanzania ni nchi ya upendo. Nami nakwambia ukweli, ninakwenda kumwapisha Magufuli kwa njia ya imani, kwa njia ya kiroho, kama jinsi Mungu alivyonielekeza. Ufunuo huu kama mnakumbuka, 2017 nilimwapisha mtu mwingine kwa ajili ya nani? Wa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, tunakumbuka tukio hili. Sasa Mungu ameleta tena. Kwa nini namwapisha? Nikishamwapisha Magufuli, vyombo vya ulinzi na usalama vitapewa macho ya kuona watu ambao wameingizwa kinyemela kwenye nchi ili tarehe 26 ya mwezi wa 10 2020 waanze kufanya taharuki, waanze kufanya matukio yasiyopendeza. Lakini Mungu akaniambia, pamoja na kwamba wameingizwa ili kuharibu amani ya nchi, wameshindwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Watakamatwa. Leo tarehe 20 ngapi? Leo tarehe 16. Naomba mnisikilize. Leo tarehe 16 ya mwezi wa 10 2020. Kwa leo 16 watakamatwa watu 18, 19 na 20. Kuna baadhi ya watu watakamatwa, maana Yesu Kristo atawapa macho ya rohoni vyombo vya ulinzi na usalama. Ajabu sana, watu mnagombea urais alafu baadaye unaamua kuingiza watu kinyemela nchini. Eti usipotangazwa kuwa mshindi, hata kama umeshindwa, uanze vurugu ya kuondoa amani. Amekwambia nani? Sasa basi, Yesu akasema kamtie mafuta mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe kidogo.
Amina, amina, mtumishi wa Bwana.
Sasa Mungu ufunuo amenipatia ufunuo ili wewe nikuombee, nikuapishe kwa niaba ya Magufuli ulimwengu wa roho, na nikuapishe kwa niaba ya Askofu Gwajima kuwa mbunge wa wapi?
Naam. Amekupatia ufunuo. Uniombee katika ulimwengu wa roho. Ndio. Kwa niaba yake.
Kuwa mbunge wa jimbo la Kawe.
Ndio.
Malabuli, jimbo la Kawe linamhitaji Mungu.
Ndio.
Malabuli, kwa utapiga magoti hapo, utanyosha mkono juu, na mimi nitatamka neno kwa ajili yako.
Ndio. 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 Amen. Katika ulimwengu wa roho.
Na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, naomba piga magoti hapo ili nikuapishe niaba ya rais kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Alafu nyosha juu mikono yako.
Namna hii. Hiki kitambaa pembeni hapo. Haya, utatamka maneno haya. Ni tukio la kiimani ambao Kristo ametuma jambo hili kulifanya. Sema mambo yafuatayo. Mimi
Mimi
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, awamu ya tano, ambaye ni mgombea awamu nyingine, ili niweze kuwa rais kwa miaka 5 mingine.
awamu ya tano, awamu ya tano, ambaye ni mgombea awamu nyingine, ili niweze kuwa rais kwa miaka 5 mingine. E Yesu, ninakuomba.
Ee Yesu, ninakuomba.
E Yesu, ninakuomba.
Ee Yesu, ninakuomba.
E Yesu, ninakuomba.
Ee Yesu, ninakuomba.
Mbele zako nitawatumikia Watanzania kwa moyo wote, na nitaendelea na ule uaminifu wangu wa kuwatumikia wananchi.
Mbele zako nitawatumikia Watanzania kwa moyo wote, na nitaendelea na uaminifu wangu wa kuwatumikia wananchi.
Nitawakomboa akina mama wajane, wazee, maskini na wanyonge wote, kama jinsi nilivyowatumikia kwa miaka 5.
Nitawakomboa akina mama wajane, wazee, maskini na wanyonge wote, kama jinsi niliwatumikia kwa miaka 5.
E Bwana, ninakubali kupokea kijiti hiki cha kuwa rais awamu ya 6.
E Bwana, ninakubali kupokea kijiti hiki cha kuwa rais awamu ya 6.
Ninakuahidi Mungu, kama nilivyoanza nitaendelea, kama nilivyoanza nitaendelea.
Ninakuahidi Mungu, kama nilivyoanza nitaendelea, kama nilivyoanza nitaendelea.
Mimi Joseph Magufuli ninakiri ya kwamba wewe Mungu ni mwaminifu.
Mimi Joseph Magufuli ninakiri ya kwamba wewe Mungu ni mwaminifu.
Ninaamini nitashinda kwa asilimia 94, 94, 94.
Ninaamini nitashinda kwa asilimia 94, 94, 94.
Nitashinda kwa asilimia 94, 94, 94.
Nitashinda kwa asilimia 94, 94, 94.
E Mungu, ninakubali kuwatumikia watu wako wa Tanzania awamu nyingine.
Ee Mungu, ninakubali kuwatumikia watu wako wa Tanzania awamu nyingine.
Nyosha mkono wako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninamuweka mtumishi wako wakfu kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamwapisha kwenye ulimwengu wa roho kuwa rais kimwili ifikapo mwaka 2020 na tarehe ile tarehe 28 ya mwezi wa 10. Wewe Mungu, kama jinsi ambavyo umeniagiza, ninamleta mbele yako. Ninasimama kinyume na maadui waliojipanga ili kumshambulia, ili kumbeza na matukano ambayo wanamtukana usiku na mchana. Leo nayafuta. Wewe Daktari Magufuli, leo tarehe 16 ya mwezi wa 10 2020 ninakutangaza kuwa mshindi kwenye ulimwengu wa roho, kuwa rais wa Watanzania kwa miaka mingine 5. Yale ambayo ulioyaanzisha ukaendeleze, na ule upendo ulionao kwa Watanzania ukaendelee. Tazama ya kwamba Watanzania wanakuhitaji wewe kuliko wewe unavyohitaji wao, kwa sababu wameona utendaji wako. Na leo ninakusimika rasmi kuwa rais awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mungu, ninamwapisha mtumishi wako kwa niaba ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi pale Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi. Ninamwapisha na kumweka wakfu kuwa rais wa Wazanzibari. Yesu wa neema, Yesu wa mamlaka. Ninamwapisha mtumishi wako Bishop Gwajima kuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Ninampaka mafuta haya ya Roho Mtakatifu kama jinsi Mungu ambavyo umeniagiza, nami natii na ninaachilia neema na baraka na ushindi wa kishindo. Yesu wa rehema, Yesu wa mamlaka, asubuhi ya leo ukasimame kwa ajili yake, ukamtetee, ukamwinue kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtumishi wa Mungu, nimekuombea, nimeomba kwa niaba ya rais.
Amen. Ndio. Kwa niaba ya kwake.
Yaani sio wewe ndio rais.
Ndio.
Mungu wangu amekuwa ni mfano wa nani? Magufuli.
Amina.
Maana ni maelekezo ambayo Mungu amenipatia ili kwamba nimpake mafuta ya Magufuli awe rais awamu ya ngapi?
Ndio, ndio. Ya sita.
Ya sita. Kwa wewe nimekutia mafuta kwa niaba ya nani?
Ya mheshimiwa wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho, sio kimwili.
Kimwili ataapishwa yeye mwenyewe kule, lakini wewe ni kwa niaba yake.
Ndio.
Tafasiri ni kwamba wewe kuanzia sasa yeye ni mshindi na atashinda kwa 94%.
94.
Naomba muone hiyo. 90 na ngapi? Sio 76 sema 94. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili la kiimani na nimezungumza kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kama jinsi Mungu alivyonituma, na mimi nimetii, nimetekeleza maagizo ya Roho Mtakatifu. Alafu pia nasikitika, unaweza kaa pia nasikitika, mgombea urais wa Chadema ameniblock, kanipiga supana, ameniblock. Mheshimiwa Tundu Lissu ameniblock kwenye Twitter, kaniblock kaka, kanitia supana. Kwa nini? Anachukia neno la Mungu, anachukia ukweli. Nami niwaambie tena, Mungu alinipa mafunuo na unabii. Ni kweli Chama cha Mapinduzi hakiwezi kutawala milele. Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2040, hapo ndipo wapinzani wa ukweli watajitokeza. Umeelewa? Umeelewa? Wapinzani wa ukweli wafanyaje? Ndo ataanzia hapo. Lakini 2020 na 25 hakuna wapinzani ambao watachukua nchi. 2030, 35 yule rais ambaye ataongoza 2035, hapo ndipo atakapoharibu. Ndipo vyama vya upinzani vigeni kabisa, sio Chadema, sio CUF, sio ACT, kila chama kingine kabisa kitatokea pale kidogo sana na watachukua nchi. Huu ni unabii. Naposimama kumtumikia Mungu, mimi sio CCM, sio CUF, sio nani, nasimama na maagizo nani? Maagizo ya Mungu. Kwa hiyo CCM, kama mnaniangalia, msibweteke mkajidanganya kwamba mtatawala mpaka miaka 2050. Hamna. Ngoma yenu itaanza kuchemkia pale 2065. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo Mungu alionifunulia na huu ndio unabii. Kwa hiyo tendo hili la imani nimemwapisha Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kwa njia ya ulimwengu wa roho kiimani. Kiuhalisia tusubiri siku ya nini? Ya tarehe 28. Na niomba Tanzania, siku ya tarehe 28 mumiminike kwenye vituo vya kura, mkapige kura, pigeni kura, mkamwangalia rais nani, mgombea ambaye amefanya kitu na vitu vinaonekana, huyo ndiye mgombea. Na bahati nzuri Mungu ameonyesha ni Magufuli mwenyewe. Mkampe kura za ndio. Kajenga barabara kila mitaa, kila kona, tunaona maendeleo ni mazuri. Maendeleo ni mazuri. Mahospitali, watoto wetu wanasoma bure, serikali ya awamu ya tano inatulipia ada, na naamini ifikapo ndani ya miaka mitano ya Magufuli inayokuja, ile mitano mingine, Rais Magufuli, serikali hii, shilingi ya Tanzania itapanda thamani. Kwa hiyo Kenya, Rwanda, Burundi na wapi wapi, Tanzania hela yetu itakuwa juu kuko wao. Mnisikilize mimi, mimi ni nabii, haijalishi maneno yenu, mnitukane, mnibeze, lakini neno la Bwana limeshasema. Mnaweza kunikataa mimi. Mchungaji wewe mwenda wazimu, sawa, mimi ni mwenda wazimu, lakini mnatumia kwa viwango. Watu wanafunguliwa kwa viwango. Watu wanapandishwa milima. Yesu anawapigania. Kwa hiyo wewe ukiniona mimi nimeruka na akili za watu, lakini una uwezo wa kunipinga mimi, ila huwezi kuzuia neno la kinabii lisitimie. Kwa hiyo Rais Magufuli ni rais ajaye awamu ya sita na atapata 94%. Mimi ndiye mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana na nabii mbalimbali kwenye nchi nimetabiri na nje ya nchi. Hakuna nabii mwingine ambaye atasimama kwa mbele kama mimi. Ijapokuwa kuna manabii ambao wanatokea hapa Tanzania wakiwa nimetabiri, kwa sababu wana hela nyingi, wana mali nyingi na watu wengi, watatumia unabii huu kwa makanisa yao. Subiri Jumapili muone. Jumapili subiri muone. Wataamka wengine, Magufuli atashinda 94%. Maana kwa sababu wana fedha na mali, wanaweza kupakulisha vyombo vya habari haraka haraka sana.
Lakini wanakopi kwangu.
Mtumishi wa Bwana, nami nalo jambo la kuongezea hapa.
Ndio. Ndio.
Hili jambo ulilofanya ni jambo la kiimani, kwa sababu maandiko anasema hivi: mpenzi Gayo nikupendaye, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya kama roho yako ifanikiwavyo.
Sawa. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Maana mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho.
Na hili jambo ulilofanya ni jambo la kiimani, maana mafanikio ya mtu yeyote yanaanzia katika ulimwengu wa roho.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na jambo hili uliofanya kwa imani kwa kumwapisha Mheshimiwa Rais, wengine wanaweza kuchukulia habari ya mwilini kwanza, lakini wewe ufunuo uliopata ni katika habari ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jambo hili limefanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wafanikiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hawajafanikiwa. Kwa hiyo ufunuo huu ni ukweli na ni bayana na ni kweli, mtumishi wa Bwana nabii.
Waswahili wanasema hivi, Waswahili wa Tanzania wanasema hivi, hiyo imeisha.
Ndio mtumishi wa Bwana.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Imeshaisha hiyo. Sasa subiri majibu. Na waliojipanga kuharibu amani ya Tanzania tayari ndio kukamatwa. Shalom shalom. Kuna swali? Nani mwenye swali? HB una maswali? Umechoka?
Nina swali moja tu kwako.
Ipi? Uliza. Una swali unavyojifikiria. Mwandishi leo una swali, uliza.
Ya, swali langu ni moja. Kwenye utabiri wa mwaka 2040, chama ambacho umesema kitakuja kuitoa serikali ambayo itakuwepo wakati huo, hicho chama kitatengenezwa wakati gani?
Aha, hicho chama hakitaanza. Wani 2020 kuna miaka 10 nyuma ndio kitaibukia hapo. Kwa Chama cha Mapinduzi, serikali hii itaanza kutolewa mwaka 2035. Sasa na ngapi? Hapo kwanza bahati nzuri 2035 yule rais aliyetawala atakufa kabla hajamaliza muda wake. Umeelewa vizuri? Rais ambaye anatawala 2000 ngapi? Na 35 atakufa kabla hajamaliza utawala wake. Hapo ndipo sasa kile chama ambacho kitaanza miaka 5 kabla ndipo ambacho kitachukua nini? Madaraka kuongoza nchi. Lakini hiki chama pinzani kinatakiwa kiaenzi mapenzi ya Mungu na kutambua thamani ya Watanzania, kwa sababu kuna mtawala ambaye atainuka asiye na upendo na Watanzania. Maana hata huyu mtawala ataingia kwenye Chama cha Mapinduzi kweli, lakini atakuwa na shinikizo la watu ambao watamgharimikia ili kuwashawishi watu kwa fedha achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya nini ya Muungano wa Tanzania 2065. Sasa huyo sasa atakufa kabla muda, sababu Watanzania watesa, ataiba mali, atafanya mambo mbalimbali, na nchi yetu hii itaingia kwenye walakini. Lakini hawa watu sasa baada ya kuondoa huyu hivi vyama pinzani, kwa sababu ni kimoja tu na atakayetawala ni mtu mdogo sana, tena ni mwanafunzi, ni mwanafunzi 2000 na ngapi? Sio uliowasikia hao, sio uliowasikia hao, hao hata ni pumba, wala hamta hata mmoja kutawala pale. Umeelewa? Hakuna, yaani wote hao hamna, hakuna. Na ninajua kuna watu ambao wametoka wameshakufa tayari, hadi majina yao nayo. Mungu ni wa ajabu sana. Tuendelee kuombea nchi yetu amani. Tumetata na Mungu sasa kwa ajili yetu, lakini ndio unabii tumeshamaliza. Wapendwa, hayo niliyosema ni maono ya ufunuo ambao Mungu amenifunulia. Gwajima atashinda Kawe. Bishop Gwajima atashinda Kawe. Lakini ushindi wake yani atashinda. Atashinda sana. Sababu Bwana amemkusudia. Upinzani mkubwa sana. Usione hivi pale Kawe. Yaani Mungu ambacho upinzani mkubwa sana. Lakini wapinzani wake watanyong'onyea, watalegea. Gwajima pia atapigwa kwa na malaika. Malaika akienda pale tu macho anabadilisha macho ali Gwajima. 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 Kwa Gwajima pia. Alafu watu wakae wana baraka kweli, watu wakae wana neema sana. Wanamchagua sababu Gwajima. Umeelewa? Kwanza watafunguliwa wenye mapepo watapona bure. Wagonjwa bure. Na Gwajima ni mtu wa watu. Umeelewa vizuri? Pale kuna msaada kutosha. Muda mwingine Gwajima watu washangaa. Kachukua ndege zake pale. Umeelewa? Ataingiza tu ataanza kutalii na watu tu mtaa mbalimbali mle mle. Wana neema nzuri sana. Kumchagua Askofu Gwajima ni kujichagulia baraka kwanza. Kama itarogwa tena.
Mimi nataongea tena. Sababu anapotawala mtu wa Mungu kuna neema. Kwa mfano sasa hivi Rais Magufuli. Magufuli ni mtu wa Mungu, anamcha Mungu. Umeona sasa kuna uchawi unaendelea ndani hapa nchini hapa. Sasa kuna wizi, sasa kuna. Sasa Gwajima akiwa mbunge. Na tuangalia vile vile hata pale ni hapa Kibamba tu. Hayo yote yatakwenda na Mungu atatenda. Wapendwa, tarehe 28 wote mkapige kura. Mhakikishe mnampa Magufuli tena kutimiza unabii. Shalom shalom. Watu wakawe Gwajima kama kawaida. Barikiwe sana.